Maandiko na tujifundishe mambo. Amen. Tujifundishe mambo
Kusikia,
ambayo Mungu ametaka tusikie hivi leo. Amen. Ukiwa na masikio mepesi utanisaidia nami niongee kwa wepesi, niondoke haraka hapa. Amen. Fungua katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12.
Utusamee makosa yetu kama
Alafu anayeandika, kama umemaliza kuandika Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12, andika pia na kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza.
utusamee makosa yetu kama. Je, tunawasamehe? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Basi tunaweka watu kufanya alikufanyia nini?
Wewe unayefungua fungua tu hapo kwa Waefeso, tutaendelea kuvisoma, ni vitabu tutavimaliza vyote.
Hataki wamechukiana, lakini hiyo wamejua walioshika sheria lakini hawafuati wamelaaniwa.
Kabla hajasoma, kama unaandika, andika pia na kitabu cha Waamuzi mlango wa 14 kuanzia mstari huo wa kwanza mpaka wa 7.
Asifiwe Yesu. Wamelaaniwa, maana wamejua kile cha kufuata kufanya, lakini hawafanyi. Mhubiri peke yake
Waefeso 6:12.
Kitabu ni cha Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 12.
Ndiyo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Rudia.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Penye amechukia mwenzake kwa sababu kesho yake watapita.
Endelea kusoma hicho kitabu kingine sasa. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2
Msengenyaji haoni ufalme wa mbinguni.
mstari wa kwanza pale.
Ufunuo wa Yohana.
Fitina hataona ufalme wa mbinguni. Ulevi, usherati hautaona. Those are the Antichrist in the house of the Lord. They come to the church. They sit under teaching. Wanasikia, wanafundishwa, wamejua. Wengi wao walibeba pamoja na Biblia wakitembea na kuieneza injili nje.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza. Samson, soma.
Lakini katika hiyo hali ya ubiri
Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza.
hana amani na mwenzake. Na Biblia inasema ya kuwa usitoe hata sadaka yako kabla haujaenda kufanya
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Kwa
nini.
haya
malaika wa kanisa lililoko Efeso. Nilikuwa natafuta tu hiyo
andika.
Lakini macho yao ni kali, ujue ya kuwa unaweza kutoa sasa.
neno hiyo Efeso. Hili ni kanisa la Efeso, na haya maneno ambayo tumekuwa tukiyasoma hapa, utaendelea kusoma.
Maana unajua Yesu
Hayo maneno ambayo tumeyasoma pale katika kitabu cha Waefeso yaliandikwa na mtume anaitwa Paulo, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa amefungua kanisa kule sehemu za Efeso, eneo la Efeso.
na Mungu.
Kwa hivyo kanisa hili likapewa jina la Efeso, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Mararani inaitwa Mararani, Pefa kule pia kulikuwa na Efeso, sijui kama sasa ni Efeso Evangelism
Bwana Yesu tafuta Kristo. Kwanza anasimama na shingo yenye imekaa hivi, wanasema ya kuwa kwani anamaanisha anamaanisha alipatia nini?
ama ni Efeso Gospel on Fire. Amen.
Kiburi.
Sasa Paulo alipofungua kanisa kule akahubiri Injili, kanisa likajaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaziacha imani zao za kale ama za zamani, za kuabudu miungu, za kufuata waganga, za kuenda kwa wachawi.
Maana
Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha ushirikina, wakamrudia Mungu, wakaanza kumwamini Mungu. Amen. Na katika imani hiyo wakaendelea kukua. Paulo wakati alipoona kanisa limekuwa, akaliacha akaenda maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda katika maeneo mengine, Biblia inasema kwamba hili kanisa lilidumu. Amen.
Halikuvunjika, halikuondoka kwa sababu Paulo ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutawanyika kwa sababu Paulo hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini liliendelea, ama watu waliendelea katika imani ile waliokuwa wamehubiriwa na mtu anaitwa Paulo. Amen. Sasa katika kile kitabu cha Ufunuo nataka tuyaone yale ambayo walikumbana nayo ambayo yalimsababisha Paulo akarudi kule, ndipo akaenda kuambia maneno yale ambayo tumeyasoma katika Waefeso.
Mbinguni
Moja kuendelea.
sio kama nilifanya
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
kuzuiza uache nini tu hivyo hivyo
Nayajua matendo yako na taabu yako
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako,
na subira yako, na ya kuwa
ukigonganisha watu kanisani
huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Ameokoka Efeso, Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuchukuliana tena na watu wenye vitabia hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo ama Mungu alipojifunua kwa kanisa hili, amelichunguza katika roho, akaliangalia, akaliona kweli wamedumu katika imani, kuna mambo wanashikilia, wameendelea kupambana katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka, maanake aliona sasa kuna vitu ambavyo vimechipuka katikati ya wokovu ama katikati ya ushirika wao. Kuna mambo yalikuwa yameanza kuchipuka ambayo yalikuwa yatauharibu wokovu wao.
Udhihirisho ndani yao ilikuwa inaonekana Mungu akiwatetea.
Amen. Ehe, huwezi kuvumiliana.
Sasa kulikuwa kuna hata watu wanaponya.
Endelea.
Kina Paulo ilifika wakati ambapo hata mtu angevua tu nguo yake hivi
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Kwa sababu watu wa Efeso walikuwa wameokoka na wamejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huwezi enda huko ukaanza kuhubiri injili hivi hivi na kuanza kuleta sheria zako ama doctrine zako hivi hivi.
akubali
Bwana Yesu asifiwe. Maana wamefundishwa, wamekaa katika neno la Mungu. Kwa hivyo kila atakayeenda kule na kuleta injili tofauti wanampima. Amen.
na kuna siku
Wanaijiuliza ama wanaihoji ile injili hii nayo inatoka wapi?
wala si mbali,
Ni ile ambayo tulifundishwa na Paulo kweli?
mbele ya hukumu ya Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Je, haya ambayo tuliyasikia haya ni yale ambayo tuliachiwa?
mtetezi wetu, maana kila wakati hakuna Roho Mtakatifu kwa uzuizi,
Wakawa wanahoji. Endelea.
nao sio,
Mungu hawezi akapinga.
Sasa baada ya kuwahoji umewagundua kwamba sio. Unawezaje kugundua kwamba sio kama wewe mwenyewe sio?
Utakuwa utaishi kiwa bado ungali
ukawaona kuwa waongo.
Ukawaona kuwa ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Maana walienda katika eneo la Efeso wakihubiri injili ambayo si ya Yesu Kristo, na Waefeso wamejengwa katika imani ama katika misingi ya injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakitoa mafunuo yao yakawa hayaendani na kile ambacho walifundishwa hao Waefeso.
Akaambia unaweza tu
Amen. Na Mungu akiwa pale juu mbinguni akawa analichunguza hili kanisa, analiangalia, pengine kwa wakati ama kwa kipindi fulani analifurahia, maanake anaangalia vile wanavyopitishwa katika majaribu, anaona wanashinda, maana wamelitunza neno la Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanamshinda shetani kupitia kwa neno linalokaa ndani yao, wanashinda wapinga Kristo kwa sababu wamedumu katika mafundisho ya wokovu.
wakuambukiza na
Amen. Hiyo ikawa inampendeza Mungu pale, analiangalia tu. Yaani leo anaangalia kanisa la Mararani, alafu anafurahia wakati watu wanaimba, anasema hivyo, hiyo injili, hiyo injili, hiyo hizo nyimbo hizo ndio zinafungua.
asifiwe Yesu. Na utakufa kifo cha aibu. Maana ile wakati ambapo sasa utalala ndani ya mchanga, wachache
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaanza kuomba anasema hapo sasa ndio Roho Mtakatifu anafanya kazi katikati yenu, mnamruhusu, anawaelekeza jinsi ya kuongea na mimi.
mama na baba
Bwana Yesu asifiwe. Akawa anafurahia Mungu. Lakini kuna kadosari kalikuwa kameanza kuingia, ndio maana Yesu akiwa juu mbinguni hakutaka kunyamaza.
saa hiyo sasa umebaki na Mungu peke yake. Saa hiyo sasa ndio kuombewa. Sasa kukimbilia kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Akataka kunena na hili kanisa.
Wakati ambapo sasa umebanwa kwa kona, huwezi ukaenda.
Asome.
Hii ndio kile chenye binadamu wanataka. Wakati wa neema
Baada ya kuwa amewachunguza, amewajua kwamba sio, kuna nini huko mbele?
chochote chenye nataka, hakuna chochote la Yesu
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Ndio. Endelea.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako,
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sababu ya yale ambayo yameanza kuingia ingia, yameanza kukudilute, yameanza kukutoa katika misingi. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kuiacha ile njia ya kwanza ulioachiwa na Paulo mtume wangu ndiye mtuma kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ulifundishwa wakati vita vinapoinuka, angalia Yesu Kristo msalabani. Wewe umeacha kumwangalia Yesu, unaangalia maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa Paulo anarudi pale anasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama.
Yake waende wakabadilika,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Natamani pangerudiwa kusoma hapo ukapasikia vizuri. Hiyo ndio sababu baada ya kanisa limechunguzwa kwamba limeanza kutoka katika misingi yake, Paulo akatumwa akasikia msukumo arudi Efeso tena. Na aliporudi Efeso hakurudi kuenda kuwahubiria waokoke, lakini ameenda kuirekebisha njia. Amen.
Siku hiyo ambayo unaitwa Mkristo, umepaka
Nasemaje? Vita vyetu,
iko kwenye
Kwa maana kushindana kwetu sisi
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukawa hawa watu wa Efeso wameingiliwa na vita. Kuna vita vimeinuka, lakini vita hivi vilikuwa vinakuja kimwili tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika hali ya mwili kabisa. Unaona ndugu yako anakutukana, unaona ndugu yako amekuibia, unaona ndugu yako amekuchuna, ameiba ploti yako. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambavyo vilikuwa vinaonekana katika mwili bila maswali. Bwana Yesu asifiwe. Na Waefeso walipoona hali kama zile zinachipuka katikati yao, wakaanza kupigana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuangalia Mkristo wa Efeso alikuwa amefundishwa kwamba wakati mambo kama haya yanatukia, jua yamekuja kuijaribu imani yako, kwa hivyo wewe unapaswa kumwangalia Yesu. Wakawa wameacha hiyo, wanapambana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anarudi Efeso, anawaambia kwamba mmesahau vita vyetu, kupambana kwetu, kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, si katika hali hii tunayoiona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni katika ulimwengu wa roho, maana huko kuna jeshi, kuna pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mkitambua hayo, mtaacha kupigana katika miili yenu. Amen. Twende Waamuzi ndio muone kweli kwamba kuna vitu ambavyo vinakuja katika mwili lakini haviko katika mwili, viko katika roho. Yaani ningeachiwa hivi ningesema kwamba moyo wa hicho kitu uko rohoni, alafu kimevaa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Sura yake mbaya,
Ehe.
kama
Sura ya
14
alafu akashika sasa
kuanzia mstari wa kwanza.
Samsoni akateremka Timna,
Samson akateremka Timna,
akaona mwanamke huko Timna,
akaona mwanamke huko Timna,
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake,
Alipoisha kumuona yule binti, akarudi kwa baba yake na mama yake, akasema,
akasema, nimemuona mwanamke huko,
nimemuona mwanamke huko Timna,
mmojawapo wa binti za Wafilisti,
mmojawapo wa binti za Wafilisti,
basi mnipatie nimuoe.
basi munipe nimuoe huyu. Endelea.
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
je, hapana mwanamke hapa
je, hapana mwanamke katika ndugu zako
mmoja katika ndugu zako au katika jamaa
Zangu zote.
Hata uende kumwoa mwanamke kwa hao Wafilisti
Hata uende kuoa mwanamke kutoka kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa.
wasiotahiriwa. Samsoni akamwambia baba yake,
Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
unipatie huyo, maana ananipendeza.
Komea hapo.
Lakini Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana
Samsoni jitu ambalo limezaliwa katika utakatifu, limefundishwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Linajua sheria ya Mungu inasema kwamba kati ya Israeli ama Wayahudi na Wafilisti hakuna urafiki.
Alikuwa kwenye gunia ya
Sheria ambayo tuliachiwa na Musa, sisi kina Samsoni tuliambiwa kwamba msioe binti za hao Wafilisti wala msichukue watoto wenu mkaozesha huko. Bwana Yesu asifiwe.
akateseka mpaka akakufa tunaona
Alafu sasa katika maziara, manake alizaliwa ili apigane vita. Bwana Yesu asifiwe.
alikuwa anawaambia
Ukirudi kutoka kule mwanzo, Biblia inamtaja kwamba alikuja purposely kwa ajili ya kuwakomboa Israeli kutoka kwa Wafilisti ama kutoka kwa utawala wa Wafilisti.
naenda nini ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Stefano anapigwa jiwe, ameanguka chini, lakini bado anawaambia wale watu, ninaona Yesu ndio yule amekuja kunichukua, ako kwenye mkono wa kulia ya Baba, amekuja kunipokea.
Sasa hebu tupige break kidogo tufikirie. Waweza enda kupigana vita na mama mkwe? Eh?
Yeye anaona raha, hao watu wanampiga jiwe tena wanampiga.
Mama mkwe
Je,
nao ulizaliwa ili kwamba utakapoona Mfilisti umalize, alafu sasa umemfanya kuwa mama mkwe, utampiga.
Yesu kama utatulia na uache Yesu,
Mwenye alikuzalia cheupe cha urembo. Bwana Yesu asifiwe.
utakapokuimbia uniache, vivyo ndivyo nitawakana
Eh? Sasa Samsoni anaonekana anabadili nia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ametoka hii safari ya kuteremka Timna, alikuwa ameenda kwa makusudi ya kuangalia, yani kujasusi ama kutafiti yale maeneo.
kila lango
Mimi nilizaliwa kama shujaa wa vita, sasa nikiingia katika huu mji nitaanzia wapi?
yetu. Kipita sasa siku hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Ameenda huko na malengo ya kwamba anatafuta vile atakavyowapiga Wafilisti, alafu ukifika kule anaenda kuonana na kichuna
siku zaidi kukuwa wachungaji wataenda pale kujitetea wakisema, Bwana, si tuliimba injili katika jina lako,
kitoto kirembo kirembo. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo parakasi. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi yake yote akayasahau.
tuligeuza watu kufuata.
Amen.
Yesu, ulikuona nikitembea kwa jua nikienda kwa crusade, nilikuwa nikikuimbia pale Yesu.
Sasa si kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema siku
Kwani ulikuja kuoa
maana kuna kanisa ambayo saa hii wanatembelea mayatima na mayatima, wajane, watu wako hospitalini wanateseka.
mwanaume? Ulikuja Lamu uje utafute bibi.
Hao ndio watu wa kwanza ambao wako na mali zao, wako ndani ya kanisa, ndio wanawanyang'anya
Na nyinyi wa mama mlikuja kutafuta bwana. Lakini unaingia katika mji, alafu kitu cha kwanza kwisha.
mali zao, wanawanyika
Finished.
wale wanyonge wasiojiweza hawakuwa walala njaa
Anakufanya unasahau malengo yako. Biblia inasema kwamba alipoteremka akaingia katika ile nchi ya Timna, akaonana na binti wa Wafilisti mrembo, na akamfanya hakumaliza mission, akarudi mwanzo kwa wazazi, anawaambia sasa, baba na mama,
ambao Mungu hapo ndio baada ya kufa ndiye akatoa ng'ombe ya kuchinja.
nimeona kitu huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badala ya kwenda kupiga vita, nataka twende tukafanye sherehe.
Tusikie Yesu.
Amen. Na wakaenda. Lakini kabla hawajaenda, anakumbushwa na baba yake, anaambiwa, wewe inakuwaje? Ulizaliwa kama shujaa, kama mpiga vita, mbona hutaangalia huku kwenu? Umekosa mabinti wa huku waliookoka, waliojazwa na Roho, mpaka unaenda huko kwa watu ambao mioyo yao haijatahiriwa, hawajakubaliana na imani hii tulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kumuoa ama kuoa
Bado hawamtaki huyu Mungu ambaye tunamwabudu. Unaendaje?
kule nje. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini akasisitiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akasisitiza, maana alikuwa ameona cha urembo cha kawaida kabisa, yani kama vile wewe na mimi tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Waliooa wanajua vile walivyoona. Amen.
Soni ndani ya roho yako.
Na hata wewe ambaye hujaoa najua utajua siku hiyo.
Jinsi gani ambao
Amen.
Ni wakati gani
Siku hiyo ikifika utakuwa usikii la baba wala la mama.
vitu vinahitajika zaidi?
Hutaki kubadilishiwa, ni huyo huyo.
Ishara kuu kuambia
Samsoni naye anasimama anasema kwamba baada ya kuwa mmenieleza kwamba hao hawajatahiriwa, mimi amenipendeza sana, kwa hivyo nataka huyo. Amen.
Amen. Njaa miaka 7.
Hebu yafikirie yale mapenzi ya Samsoni kwa yule binti, si alikuwa ya kawaida tu eh?
Ujue ya kuwa Mungu ameweza kugeuka ikuwe bure ya mtoto wako.
Kama vile wewe unavyoweza kusafiri.
Inasemekana kulikuwa kuna wanawake wawili
Siku moja nikawa nahojiana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii nayo ni very dangerous ambayo huwa inatuathiri mpaka sasa.
wakajikuta kwenye chumba moja, kwa sababu ya njaa wakaagana, wakasema ya kuwa sasa leo tunakula mtoto wako na kesho tunakula ya mwenye kula.
Inabidi sasa nikisikia mtu anasafiri inabidi nianze kuomba. Amen. Mtu ametoka tu hapa Marereni hapa, sijui ni Gongoni,
Ni uchungu gani ushike mimba miaka 9 mwezi 9, alafu baadaye
anakuja Lamu, akakosa, na ilikuwa safari ya kwanza, lakini akakosa kufika Lamu, akakomea Hindi.
kwa sababu walikataa kutumikia Mungu, wakakataa.
Manake amfuata jamaa hapo katikati, na malengo ya kufika Lamu yakabadilika ndani ya basi.
Inasemekana matajiri walikuwa kichwa ya punda
Amen.
na maskini walikuwa wanauziliwa umami ya njiwa.
Na safari nyingine ikaanzia hapo.
Ujue ni tofauti kufanya chakula vile unavyoona utaendelea vizuri ukiwa
Amen. Hii naongea kama mzaha, lakini a true story.
ya watu, lakini mtu wa karibu ya kukusaidia ndio yule sasa anakuwinda.
Mshirika wangu by the way, lakini hayuko hapa leo. Amen. Na wala hautamjua. Amen.
Asifiwe.
Mnaona ile hatari ambayo iko huko katika hizo safari.
Wakati huu wa neema
Maana wakati unachukua hatua, shetani naye anaangalia.
unapata ya
Kwa hivyo anaweka vitu vyake huko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samson akatoka kwao anaenda kufanya ujasusi, kupeleleza nchi ili apigane nao.
kwenda kuendelea.
Shetani akamwekea mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ushoga na ulawiti inaondolewa.
Endelea kusoma, hebu usikie maneno fulani pale.
Responsibility yako kama mtu mwenye ameokoka ni nini?
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna.
Badala ya kupiga kumlilia Bwana, watu wako wapate kukuinua.
Na tazama, mwana simba akamngurumia.
Kulaumiana
Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kama kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini
wakakaa katika tunashangaa.
Sorry.
hakuwaambia.
Mara nyingi wanasema
Umeruka mstari wa 4.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana.
Baada ya kuwa ameambiwa kwamba yule binti ni wa Filisti, hastahili kuolewa huku kwetu kwa Wayahudi.
Maana alitaka.
Biblia inasema kwamba wale wazazi walikuwa wamekataa. Samsoni akaendelea kusisitiza, lakini mstari wa 4 unatuambia kwamba kumbe jambo hili halikuwa la Samsoni peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo hili lilikuwa ni la Bwana, lakini wazazi wa Samsoni walikuwa wamedumisha sheria ya kwamba Wayahudi na Wafilisti hawawezi wakaoana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Bwana amekusudia kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anachukua, anaangalia ni namna gani nitakapobunisha vita. Maanake ndio nikuwe na vita ili kwamba Samsoni akawapige wale, akomboe wana wa Israeli kutoka kwa utumwa wa Wafilisti. Lakini kwa wakati ule walikuwa wamekaa kama kuna amani, maanake wamekubali kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana amemuinua, amemtengeneza Samsoni, amemwona kwamba sasa hapa ametosha.
Ndio maana
Akajaribu kutafakari, akaangalia itakuwaje kama hakuna vita hapa, Samsoni ataanzishaje vita? Bwana Yesu asifiwe.
ina maana hata kama haoni
Akamwangalia Samsoni, akamwona huyu Samsoni hajaoa.
gani,
Huyu Samsoni tena anapenda vitu vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa kwa mission ile ya kwanza, kabla hujaenda kupigana na kuwekea kitu, amen, kitakachokukosanisha na Wafilisti. Amen.
ni kazi gani ambayo inafanya?
Na ameenda kupeleleza, anakutana na binti mrembo, anampenda, hajui kwamba hawawezi oana hivi hivi rahisi rahisi. Amen. Kwa hivyo alipochukua hiyo hatua, ilikuwa ni Mungu ameruhusu, maana kuna jambo alikuwa anataka kulifanya. Amen.
Akasema
Endelea mbele.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli.
Maana alitaka kisa, huyu Mungu alitaka kuwe na kisa baina ya Wafilisti na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kukitokezea hivyo vita tu, Samsoni atawapiga, atakomboa hili taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ametumia nini? Ametumia kabinti ambapo ni mwanadamu kama vile wengine. Mwangalie wewe jirani yako, kama ni mwanamke umwangalie, wewe ni mrembo, unakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unatosha kumwangusha Samsoni. Amen. Na Mungu alipoangalia akasema kwamba kwa sababu Samsoni hajaoa, nikimwekea hata kabinti atakuwa na bidii ya kufuatilia huu mradi. Amen.
Amen.
Na akawekewa hapo kabinti. Alipoenda kukagusa, vita vikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ujue kwamba hapa kulikuwa ni mambo ambayo yako katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilisti wao wakaangalia hili jambo katika mwili. Amen. Hata wazazi wa Samsoni pia waliliangalia hilo jambo katika mwili. Lakini hili jambo halikuwa mwilini, lilikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mpango wa Mungu. Yule binti alikuwa amewekwa pale, atakubaliana na yeye pia akaidi amri za kwao, akubali Samsoni. Samsoni akaidi amri za kwao, ampate yule binti. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwisho wa siku kuinuke vita baina ya kabila hizi mbili ama mataifa haya mawili. Lakini tungeachiwa sisi, tungeviona vita vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si kulikuwa na uhasama? Kwa hivyo vingekuwa vita tunaviona ni vita vya kawaida. Wafilisti na Wayahudi hapa wamekuwa katika vita. Kwa hivyo huenda tu walipomuona Samson anataka kuoa kwao, wakaona wivu, wakaanza kumpiga vita. Kumbe ni mpango wa Mungu, anataka hivyo vita vianze, ama anataka kuanzisha jambo lake ambalo ni la kuleta ukombozi. Amen. Na nataka nikwambie kwamba mambo yanayoonekana katika mwili leo mpaka sasa hivi, amen, kuna sehemu ambayo iko rohoni ambayo inafanya kazi tena kwa bidii zaidi, kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe, kuliko vile ambavyo unaiona hii ambayo iko mwilini. Sasa Biblia hapo inasema kwamba walipoteremka kule Timna, wakafika katika mashamba ya mizabibu. Walipoingia katika lile shamba la mizabibu, kukawa kumeandaliwa pia mnyama mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba walipoingia huko, simba akamngurumia Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwangurumia wote, manake lengo lilikuwa ni Samsoni aanzishe vita. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vita kwa sababu vilikuwa rohoni, ulimwengu wa giza pia ulikuwa unajua sasa Mungu amepanga njama ya kwamba Samsoni aje aingie huko akitaka kuoa, Wafilisti wakatae, wapigane vita ili kwamba washindwe na wana wa Israeli wakombolewe. Adui akataka kuzuilia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kuzuilia vita. Walipokuwa wanateremka, ndipo Samsoni akiendelea anataka kwenda kuonyesha wazazi wake msichana, akatokewa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Ili afanyaje? Aliwe na simba, misheni ya Mungu isikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwili ilikuwa Samsoni apigane na yule simba, ashindwe, aliwe, na hiyo mission ya kuanzisha vita baina ya Israeli na Wafilisti isiwepo. Amen. Lakini Mungu katika roho naye akapanga. Angalia katika mstari huo wa nafikiri ni wa 7, unasemaje? Kama si wa 7 ni wa 6, pale ulipokuwa umefika.
Basi akatelemka na kuzungumza na huyo mwana, utaanzia 6. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kama kwamba anampasua mwanambuzi.
Alipokutana na yule simba ama alipongurumiwa na yule simba, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana Njia kwa nguvu, yaani akashuka juu ya Samsoni kwa nguvu. Haya, sasa Roho anakuja kufanya nini kama hivi vita ni vya mwili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana anakuja kufanya nini? Si Samsoni angetoroka tu. Amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba wakati simba amemtokezea Samsoni akimgurumia, Roho wa Bwana akamshukia Samsoni, naye akamrarua kama araruavyo mwanambuzi, na wala hakuwa ameshikilia chochote katika mikono yake.
Wala hakuwa na kitu chochote mkononi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angeliwa ingesemekana kwamba simba ni wakali na ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliposhinda kuna maswali ya kujiuliza, alishinda vipi? Biblia imeeleza wazi kwamba kwa sababu Roho wa Mungu alimshukia. Na kwa nini Roho wa Mungu amemshukia? Kwa sababu vita hivi anavyopigana Samsoni si katika damu na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ako commission ya kuweza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Unaweza ukaketi. Mungu ako commission ya kuwaokoa, lakini ulimwengu wa giza tumeambiwa kwamba hapo katika anga kuna jeshi. Amen. Hilo ndio tunapambana nalo na linaona kama vile Roho wa Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Hao mapepo wanaona kile kinachoendelea hapa. Amen. Hao mapepo wanaona jinsi unavyofanya ibada. Hao mapepo wanakuona wakati unatembea katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa wana uwezo wa kukuwekea mitego katika njia yako. Umetoka nyumbani kwako, hujaambia mtu kwamba ninasafiri, lakini unawekewa mtego njiani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimwengu wa giza una monitor hatua zako. Sasa si ungeachiwa wewe, kwa sababu najua hii njia yetu iko na Alshababu, mungeitisha vifaa. Amen. Samsoni angejua kwamba hii njia ninayopitia kuna simba, angebeba silaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakujua.
Haleluya.
Lakini kwa sababu pia ni mpango wa Mungu, Mungu mwenyewe akawa anajua, anaona hii njia jinsi anavyopita Samsoni, nimempitisha akaenda kuona yule binti. Sasa nataka kuendeleza hii process ili katikati ya hiyo process hao mataifa mawili wakosane, wakianza kupigana, wana wa Israeli wakombolewe. Shetani akawa amejua. Amen. Hata leo hii
Bwana Yesu asifiwe.
unapoomba baraka, Mungu wa katika hali ya kuziandaa kuziachilia kwako, shetani amejua.
Naona kuna tumaini
Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba usalama, Mungu akiwa katika harakati ya kutuma malaika wake waje wakulinde, shetani anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye naye anajipanga kivyake, anatuma jeshi lake ili kuja kupambana na kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako. Amen. Lakini tutawezaje kushinda? Sasa tunarudi pale kwa kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso limedumu katika imani, lakini imefika wakati kwa sababu ya misukosuko imekuwa mingi, wakawa wanauacha upendo wa kwanza. Amen. Mimi nasema kwamba upendo sio ule ambao ni wa kupendana mimi na huyu. Walikuwa wanaiacha ile njia ya kwanza waliofundishwa ya kudumu katika imani. Amen. Sasa ikawa wakianza kupigwa ama kupatwa na majaribu na mapigo, badala ya kumkimbilia Mungu wanaangalia wale watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu umeshawahi kuona
Mitume wakawa wakianza kurushwa mawe na kushtakiwa, wanaangalia wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akatumwa kwa mara ya pili, akaambiwa kwamba sasa enda ukaongee nao. Na neno hili akaenda kuongea nao kwamba kumbukeni kwamba vita vyetu tunavyopigana si vya damu na nyama. Na hiyo ndio nakwambia leo. Amen. Hiyo ndio ninakwambia leo. Hata kukaweko askari wangapi katika hii barabara, bado vita tunavyopigana ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakulinda, hawatakuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Katika mwili tunawahitaji sana, angalau kutupatia kale ka comfort na imani ya kwamba tutapita salama.
Pastor Yesu kuhubiri
Amen. Lakini ukweli wa mambo, vita hivi tunavyopigana ni katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na jeshi la mapepo wabaya.
Ukisoma Isaya 50 verse 18 inasema, mambo ya maana sana nilifurahia sana binadamu, sio tena nyekundu, utakaribisha
Wewe ni mbaya, lakini wewe ni ulimwengu wa roho. Lakini hili jeshi limewekwa na mapepo wabaya, wale sugu. Hata ukikemea hivi anacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ameongeza binadamu.
Hata mkimbieni huyo shetani naye
Tuweke mahali penye tunakosa, kama baba yetu
atawatoroka. Sasa ni kale kabinti kalikokutana na Samsoni.
tunaomba
Samsoni akitaka kukakimbia kanafuata.
tuone walio na haki ya
Bwana Yesu asifiwe.
hatuwezi kukumbuka
Hiyo ndio jeshi mbaya ambayo tumewekewa, kwamba unajaribu kutafuta amani lakini wao wanakuinukia bado.
tena wala kuchapa na mfanyikazi hawezi kama mimi ni baba yenu, heshimuni
Utafanyaje? Unapaswa kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia ule mstari wa 4 ambao unazungumza kuhusu safari ile ya Samsoni. Inasema kwamba kumbe mpango huu wote haukuwa mpango wa Samsoni, haukuwa mpango wa kibinadamu. Yaani Samsoni hakuwa amekusudia kuvunja sheria, lakini Mungu alikuwa amemsukuma akakosa kuona binti mzuri, akaenda kumuona kule kwa maadui, ili kupitia huyo binti azue vita ambapo hivyo vita vitapelekea kwamba taifa la Israeli likombolewe kutoka kwa mikono ya Wafilisti.
Mahali pale ambapo mkuu
Amen. Ungejua wewe.
mpaka sasa imefika kiwango chenye madhabahu ya Bwana imekuwa mahali pa kudharauliwa. Wanasiasa ndio
Nikasoma nikafikiria, nikasema hata kama ni
kitu ambacho hata kwa Biblia madhabahu, Holy Temple ya Mungu ilikuwa imeheshimiwa kweli kweli.
we ni mtihani mgumu wa kutambua huu.
Wale kuhani wakuu ndio walikuwa wanatoa sadaka pale.
Swali tu la kawaida rahisi.
Asifiwe Yesu. Na kuna holy of holy, mahali patakatifu patakatifu.
Ngoja niangalie mmoja hapa ndani.
Hapo mahali imeandikwa ya kuwa wale walikuwa wanaingia
Sijaona mmoja. Wote Evans na Amani.
wale kuhani wakuu wamefungwa minyororo wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mguu.
Sasa Amani bado ni single boy.
Asifiwe Yesu. Ili atakapoingia pale na hajajitakasa na akufe huko, hakuna mtu mwenye atafika huko.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu kesho mnamkuta na mtoto mzuri mweupe ambaye amejibleach kabisa
Watatumia ile nyororo, na hiyo nyororo walikuwa wanatingiza hivi kama bado wako hai ama amekufa.
wa sampuli zile za kule. Amen.
Sasa ikifika hapo kama amekufa kabisa, atingiki hata mguu hivi, kwa sababu hiyo nyororo ilikuwa nzito, ikivutwa hivi inakuumiza.
Anavaa zile za hapa, lakini Amani amekwamilia.
Sasa lazima utingize mguu.
Kwa sababu hiyo ukimkuta Amani unamwona hata unashindwa umwambie Bwana Yesu asifiwe ama ni vipi.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatumia hiyo nyororo kuvuta nje.
Ukimkuta ukiwakuta wote wawili wanatembea kule,
Ilikuwa ni mahali pa watoto wa Skefa alijaribu kufuata kile chenye miujiza ambayo Paulo alikuwa anafanya.
ameenda si wetu tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si ni kweli?
Watoto wa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu huo kumbe uwe ni mpango wa Mungu.
Wokovu sio kitu cha kuchezea.
Unaukubali kwa urahisi ule.
Wakaenda kutoa pepo vile Paulo alikuwa anatoa pepo. Ndio kitabu cha Acts.
Mama Kalasi. Alafu kesho mnakuja mnashare microphone hapa.
Wakatoka wanaanza kumwambia pepo, ondoka na katika jina la Yesu ambaye Paulo wanahubiri, ondoka.
Ni Bwana, ni Bwana. Tukiimba nayo basi kazi nayo kabisa.
Wanaenda watoto 10. Asifiwe Yesu.
Mambo ya rohoni yamefichika, yanadhihirika katika mwili, lakini katika ugumu wa kuitambua ama kuilinganisha kwamba hili jambo bado liko katika mpango wa Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Paulo ambaye anahubiri
Ama hili jambo hili ninaloliona sio hili tu peke yake. Hawa walioniinukia kuniongelea vibaya sio kwamba wananiona adui peke yao, lakini kuna mpango wa shetani hapa.
inasemekana pepo iliwapiga wakawararua nguo, wakitoa damu, wakikimbia mchana na uchi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ukifikia mahali pa kutambua hilo, umeuweza ulimwengu. Amen.
Na watu wakianza kufikiria endelea,
Utakuwa hauwezi kupitwa na jambo ukaanza kupigana katika mwili ili hadi hili jambo ni la roho.
wakasema kwa jina la Yesu inaheshimiwa.
Nikawa ninasema hapa mara nyingi,
Asifiwe Yesu. Haleluya.
shetani anaweza kukuona kwamba wewe ni mwingi wa maombi sana,
Mungu
alafu akajua oh, Si yeye mtu wa kupenda kuomba sana.
you all
Ngoja tu akisema, akitangaza maombi anataka kuomba, natumana mtu akamkwaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakuja unakwazwa kabisa mpaka unasikia kiazi hapa.
Akili yako yote na ujana wako wote na nguvu yako yote na kila kitu chako
Ukiendelea na maombi unafikiri anasikika mbele za Mungu?
utakuwa huru.
Eh? Awe mwenye alikukwaza ameokoka ama hajaokoka, ili mradi umekwazika mpaka unasikia kiazi, hakuna maombi tena hapo.
Asifiwe Yesu. Haleluya.
Amen. Badilisha ajenda, tubu. Amen.
Ukiwa na mapungufu ya sababu shetani mapungufu ya shetani atapeleka
Lakini tunaweza tukakosa kutambua, tukaona tu huyu naye, hatutaona kwamba mpango wa shetani hapa ni kunizuilia nisiombe.
shetani
Kwa hivyo kama huyu amekuja ili anikwaze, acha hata nimuombe msamaha mimi tumalizane hiyo story, mimi niendelee na safari yangu ya imani.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kuwa Biblia inasikia.
Asifiwe. Kuna shida. Amen.
Tia Bwana, tia Bwana, tia Bwana.
Kanisa la leo limekuwa kama lile la Efeso. Bado tuna imani kubwa, lakini kuna mahali Mungu akiangalia hivi tumeacha kidogo ile njia ama ule upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu ndio anataka kujaribu kurekebisha, maana ulikuwa
Asifiwe Yesu. Mapungufu ya Mungu.
wadada na wamama, sababu wamama pia wanapitia wadada. Amen.
Haleluya.
Nakumbuka zile enzi zile za kuwa kila shindwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbuka pepo wewe.
Haleluya.
Amen. Yaani hilo neno lilikuwa haliishi kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mwanaume amekuja akutongoze anakupenda vizuri, kwa sababu hujampenda, pepo shindwa. Amen.
Amen.
Maana kila kitu ulikuwa unakirelate kwamba huyu si mwingine, si huyu Thomas, ni pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia hayo ambayo unayalinganisha na pepo, umeona pepo na hautamkemea huyo mtu, unakemea huyo pepo aliye ndani yako, ondoka hapa. Amen. Lakini sasa umerudi, sasa unamuona huyu. Amen. Hauoni tena pepo hayo yanapotokea, unamuona huyo agent wa pepo mwenyewe. Acha tuniite hivi. Kila anayekubali kutumiwa na pepo ni agent wa pepo. Amen. Tuinue hatua zetu, maana maisha ama siku tunazokaa shetani anajileta katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ana operation ambazo zinaendelea katika roho. Usipotambua utaendelea kupigana katika mwili, alafu utashindwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen.
Amen.
Unahitaji kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale Waefeso tumalize. Waefeso 6. Teremka hapo chini kidogo kwa sababu tulikuwa tumesoma 12.
Waefeso 6:12. Waefeso 6:13. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu umejua kwamba haya yote ambayo yanaendelea katika mwili, kuna sehemu ya pili ambayo iko katika roho. Vaeni silaha zote za roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba wakati wa uovu mpate kushinda, na mkisha kushinda kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautasimama wakati haujavaa, hautavaa wakati haujatambua kwamba ninapigana vita katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazihitaji hizo silaha kwa sababu unajua kwamba vita vyangu viko rohoni, kwa hivyo utajipanga huko rohoni. Amen.
Adui akija katika mwili unamuona angle zake za rohoni na unapambana naye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umezua ripoti kinyume changu. Pale kazini watu wameanza kuzungumza vibaya tu. Badala ya kumwangalia yule mtu aliyeinua huo ushuhuda wa uongo, unajaribu kuangalia ni kuna mpango gani? Malengo yangu ya hii kazi ilikuwa ni nini? Nilifanikiwa katika maisha. Huenda ikawa shetani hataki nifanikiwe katika maisha, anataka nipigane na hawa, mwisho wa siku tuende pale mbele ya boss tukosane na pengine nishindwe kwa sababu ya uongo wao, nitolewe hapa kazini. Miradi yangu iwe imefilisika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza inua magonjwa ukapambana we kwa sababu unajiamini katika fedha zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo kuiangalia tena kwamba vita hivi vya magonjwa vinavyonipata si bure, si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ninaishi katika mazingira mazuri? Mbona nyumbani kwangu kuna neti ile ya ghali kabisa, lakini kila nikiumwa nikienda hospitali malaria. Inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata miaka ile nilipokuwa kabla sijanunua neti sikuwa sishikwi na malaria. Sasa hivi nimenunua neti. Kumbe ni kuongezwa mshahara. Wanataka hizo za kuongezwa wazile wao. Amen. Tambua katika ulimwengu wa roho kuna mpango gani juu ya maisha yangu, juu ya jambo hili ambalo ninaling'ang'ania, juu ya safari yangu ya wokovu. Ukitambua ndipo utamuona yule adui aliyesimama katika ulimwengu wa roho akipambana nao, nawe utazichukua zile silaha kamili alafu upambane naye. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikasema kwamba unaweza ukajiona kwamba ukilala usingizi unaanza kufukuzwa na madude ambayo hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua, vuta elion, anza kupambana na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuita nguvu za Mungu juu yako, utajiona hazitaisha hizo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naziombea mwanzo zisiishe, lakini hazitaisha. Amen. Kitakachobadilika ninachokuhakikishia ni hiki, kwamba bado watakufuatilia. Unaweza bado ukawaona wakikufukuza, lakini wakati huo hautafukuza ukaanguka tena kama ulivyokuwa unaanguka. Utajipata sasa kumetokezea watu wanakusaidia, kunatokezea silaha na wewe unaanza kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo lilikuwa jambo la mwisho katika maisha, katika sehemu ile ya Samsoni tuliyosoma, kwamba wakati adui alipotaka kuzuia ule mpango wa Mungu, akaleta simba kumngurumia ili amle, lakini Roho Mtakatifu akamchilia Samsoni na akamrarua. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni hakutoroka wala hakuwa ameshikilia chochote, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anatunza mpango wake na Samsoni alikuwa bado anaelekea katika kutimiza mpango wa Mungu, Mungu akatuma nguvu zake zikamtetea Samsoni. Utatetewa na wewe pia, utatetewa katika vita vyako, lakini usimame, uvae silaha, usimame, ufungue macho yako, uanze kutambua kwamba haya sio ya mwilini, ni ya rohoni. Mnapaswa kupambana nayo katika roho. Simameni kwa miguu tuweze kumaliza sehemu hii.